Bwana, karibu sana katika mahojiano haya. Leo niko na chuma cha Mjerumani bwana, kimoja tu, Ibrahim AMBOKILE. Tunazungumzia kile ambacho kinachoendelea kwenye soka na pointi ya msingi, si tukiwa wawili, mimi na chuma cha Mjerumani, basi wewe ni watatu ambao unaweza kuachia komenti yako na ikawa bomba kabisa. Lakini pointi ya msingi ni kufahamishe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo wanakukaribisha sana uweze kupata huduma bora. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao pamoja na Brand Hotel kutokea pale Kisasa mkoa wa Dodoma. Wanakuita sana pale unapofika Dodoma waweze kukupa huduma safi na huduma bora kabisa. Weekend bwana ilikuwa poa sana pale Brand Hotel, na nitakupa vizuri undani za habari zao ambapo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo uweze kufahamu uzuri wa Brand Hotel. Chuma cha Mjerumani kimoja, Ibrahim AMBOKILE. Sawa, kwa jina kubwa hapo tumalize. Chuma cha Mjerumani bwana, leo Simba Sports Club walikuwa wanaendelea mchezo wa kimataifa dhidi ya Petro Atletico, ambapo wamesema watatua siku ya Jumatano waamuzi na timu Alhamisi itakuwa imefika. Lakini kikubwa walikuwa wakiwasilisha swala la viingilio. Ahmed Ally akasema kwamba kutokana na ukubwa wa mchezo huu na kuhitaji mashabiki wengi kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mchezo huu tumeamua kufanya bure. Wana Simba wakalipuka bwana, wakasema hatuhitaji bure sisi tunataka viingilio. Hii wewe kama mdau wa soka lakini pia kama mchambuzi unapokea vipi? Ni ukomavu kwa mashabiki wa Simba?
Mimi ingekuwa ukomavu kwa mashabiki au wanachama wa Simba, katika kipimo ambacho ningewapimia mimi ni kwamba ukweli Simba katika miaka hivi karibuni ndio ambao walianza kufanya walau vizuri katika mashindano ya kimataifa, lakini bado target yao ya kuchukua ubingwa hawajafanikiwa. Mimi nadhani Simba wanapaswa kulishupalia sana jambo zima la mchakato wa mabadiliko kuliko kelele za uhuni uhuni kama huu.
Mchakato wa mabadiliko
Yaani ni aibu. Unakwenda kushangilia mambo ya hovyo wakati mchakato hujakamilisha. Mchakato na miaka 9. Yako mengi sana ambayo mwekezaji ameyahoji, aliwahi kusema kuna mtu ananikwamisha kwenye mchakato, alihoji. Ila mambo ya hovyo napiga kelele. Sikiliza. Simba kujaza uwanja sio story. Licha kwa sasa nao ameingia na huo ugonjwa wa kutojaza uwanja. Yaani ukiondoa Simba kina Miquissone ile ile mpaka dakika hii Simba hajajaza uwanja kwenye mechi za kimataifa. Fuatilia. Kwa kujaza uwanja sio story. Ile unakwenda kufanya nini? Hii Simba iliongoza kundi mbele ya Ahly. Si ndio? Sifa zikawa nyingi, lakini nikasema ni upuuzi kwa sababu unaongoza kundi mbele ya Ahly na umemfunga Ahly nyumbani, afu Ahly bingwa. Si unaelewa hicho kitu? Unajisifia nini? Mimi nawapa challenge. Moja kati ya malengo, mafanikio ni kuchukua kikombe, sio kuongoza kundi. Huwezi kunielewa kama akili kisoda. Mafanikio ni kuchukua kikombe, sio kuongoza kundi. Umeongoza kundi bingwa Ahly, alafu umefika fainali bingwa Berkane. Unajisifia kufika fainali. Umefika fainali bingwa Usuma. Umefungwa. Sio mafanikio. Mafanikio ni kuchukua ndoo. Yaani wewe umesoma, umesoma, hujajiajiri na huna kazi. Sasa elimu inakusaidia nini? Inakusaidia nini? Maana yake utakuwa mtumwa. Kiingereza unajua, hela huna. Umeona mambo? Of course kama zote. Zinakusaidia nini? Ndio maana nikasema kwenye issue hii ilikuwa ni nilikuwa niwaambie kitu kimoja. Katika kitu kinachotuumiza Watanzania ni kupenda propaganda ambazo hazijengi. Unaelewa vizuri? Kila siku tunaweka historia, si ni mikataba ya kihistoria. Ndio maana nikamwambia hata watu wa Yanga. Wewe unaposema hili ni tukio la kihistoria, wewe sikiliza wewe. Kihistoria, historia gani? Huu ni mkataba wa kihistoria mkubwa kuliko wote. Sasa kwa hiyo tufanyaje?
haijai kutokea.
Asikiliza. Tuletee vitu positive vya maana. Malengo ya timu au mafanikio ya timu ni kuchukua ndoo. Unaelewa vizuri? Ile ililetwa kama ni target ya propaganda kwamba kutupa vijembe. Mimi nasema kuna vijembe vingine vya hovyo. Juzi niliwaambia kitu. Utofauti wa viongozi wa Yanga na wa Simba ukiwasikiza kwenye media ni mbingu na ardhi. Unajua kwa nini? Ukimsikiza mwenyekiti wa Simba anawaza majungu ya utani wa jadi kuliko taasisi yake.
Juzi tumesikia issue ya uzinduzi wa issue ya vijana. Harris alikuwa anaongea, umeona katupa dongo kule. Juzi mwenyekiti wa Simba yuko chombo cha habari Mbezi hapa. She, tuambie kuhusiana na CV ya kocha. Kocha kwa nini hana vyeti? Unapiga majungu upande mwingine. She, jibu maswali yako. Sawa? Watu wanakuhoji bwana, mchakato kwa nini umekwama? Hajibu. Unajua sisi tofauti na wale wengine ambao wanazungumza masuala chini ya pazia. Wewe tunakuuliza, wewe ni mwenyekiti. Wana Simba nawapa akili moja. Wanapaswa kuhoji matawi yanayofunguliwa kama ya wanachama, je, ni wanachama hai? Kama klabu ya Simba mtaji wa kwanza ni wanachama, je, wana shilingi ngapi? Sio kuishia kidedea kidedea, ni mambo ya kishamba yale. Huo ndio uhalisia. Leo wenzao wametoka nyuma, mchakato haujakamilika, lakini uhakika mpaka dakika hii. Wewe muulize mwana Yanga yoyote sasa hivi, akienda kulipia kadi yake nasoma nini? Wewe ukienda kulipia ile inarudi, maana yake huko hamna kitu. Ushasikia mtandao unarudisha hela, ndio kadi za Simba. Maana yake hii muamala umekosewa. Tena ushukuru umekosewa, imerudi, ikiondoka mazima kwa hili. Unaelewa vizuri? Huu ndio muda wanachama wa Simba wanapaswa kubadilika. Taasisi yao mchakato mpaka leo. Mpaka leo hii. Haya, Mo akiondoka duniani itakuwaje? Kwani ataishi miaka yote ya Mungu? Haiwezekani. Dunia sisi tunapita. Lazima utengeneze taasisi, mifumo ya kudumu ambayo itakuja kuisaidia klabu. Wekeni mifumo haraka, kwa sababu kama unajua, nikwambie kitu moja. Simba kama wangefanikiwa mchakato huu wa mabadiliko, leo wangekuwa ni role model wa timu zote Tanzania. Narudia, Simba kuanza mchakato wao wa mabadiliko kipindi cha Senzo, kama ungekamilika leo, Simba kujiendesha kwa nguvu ya wanachama, hata kama kampuni mingine itakuja kuchukua asilimia 49, Simba leo ingekuwa ni role model wa timu zote Tanzania. Kila mmoja angeenda pale. Oh, washikaji mnafanyaje washikaji? Wewe Simba unaenda kujifunza nini? Wewe hapa. Mama kama makwisha kodishwa, unaenda kujifunza nini? Ah, nakuuliza unaenda kujifunza nini pale?
Cheza michuano ya CAF.
Ili mbona michezo mbona Namungo naye imecheza?
Kuna level fulani watu wanashindwa kufika.
Biashara level gani? Wanasema kajifunze kwa aliyefanikiwa, ambaye amefeli ana majungu. Vilabu vyetu vinapaswa kujifunza kwa Ahly. Unapata vizuri? Mamelodi hao wanafika fainali na kuchukua ndoo Esperance. Wanapata vizuri. Lakini hizi level za kawaida hizi, robo fainali sio watu wa makundi, ni vitu vya kawaida mno. Tuache kumezesha watu mambo ya ovyo. Mafanikio kwa taasisi ni kuchukua kitu fulani. Wanielewa vizuri? Swali dogo tu. Simba sasa fainali ya Berkane Zanzibar, si ndio? Ile mechi nani ambaye baada ya kuisha nani alikuwa na furaha? Simba au Berkane?
Berkane walikuwa na furaha.
Kwa nini Berkane alikuwa na furaha?
Wamechukua ubingwa.
Wewe umefika fainali kwa ulisikitika. Maana yake nini? Hukutimiza lengo. Hukuchukua ubingwa.
Lakini walifyeka vichaka wanasema.
Vichaka gani?
Ambavyo kuna watu walijifichia.
Shea, sikiza, mimi sipendi maneno ya kiuni hayo. Ndio tofauti wangu mimi na mtu mwingine. Njoo na hoja ya maana. Lakini hoja tatu tumefika vichaka vichaka, wewe umejua kama vichaka kama sio kichaka.
Kuna watu walijifichia vichaka, sasa tumecheza fainali.
Nani kajificha nani sheke? Nani?
Yanga alicheza fainali.
Kwani kufika finali ndio kichaka? Hakuna. Kwa sababu wewe, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga amejaribu mara moja amefika finali, wewe umedunda mara ngapi? Ndio kichaka hicho. Maana yake mwenzio alijua mbinu za kujipanga. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna issue ambayo niliuliza mwanzo. Ukiangalia kufika kwa fainali ya Simba kombe la shirikisho kulikuwa ni ungaunga mwana zaidi kuliko kwa Yanga. Tazungumza fact ya mpira. Yanga wakati anacheza kombe la shirikisho, watu walienda mbali kusema Yanga inakutana timu vibonde, lakini walikuwa hawaangalii ubora wa Yanga. Nyinyi wenyewe mnasemaga usimsifie anayekimbia, msifie anayemkimbiza. Uongo kweli? Sasa Yanga ilikuwa ni bora, si ndio? Ilipo kila mpinzani anayekutana naye na mshona soka bahati mbaya. Wewe nusu fainali mbeleko ya chuma Zanzibar. Kwa nini mbeleko ya chuma? Goli la Jean Charles ya ua la free kick. Mwamuzi kaenda kuangalia kwenye VAR. Sawa? Anatoka kwenye VAR anakuja kumuuliza mtu ambaye hajaangalia VAR, wakati yeye inabidi awasiliane moja kwa moja na watu wa room ya VAR. Sule nani yule mkongole yule? Si unakumbuka?
Adhabu yake ndio ile finali. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ubora, na hata angalia kwenye issue ya nominees ya CAF. Yanga alikuwa na nominees ngapi, Simba alikuwa nazo ngapi?
Yanga kwa nazo nyingi.
Sasa manake nini? Utasema timu hiyo mbovu? Walikuwa na Mayele, walikuwa na kocha, walikuwa na golikipa, wana timu, wana goli bora, wanagombania nominees maeneo matano. Huo nayo mawili. Na niliwaambia wakati mmenioji hapa hapa ZW Silent, Kapombe atatolewa, yeye hana sifa kukaa pale. Si niliwaambia nyie? Simba itatolewa pale, weza haina sifa kukaa pale, niliwaambia. Uongo kweli? Hivi kweli Berkane Kapombe anacheza wapi pale, nakuuliza wewe? Piramidi Kapombe anacheza wapi? Hivi kweli kwanza hata wale watu wa tuzo za CAF wale kumweka Kapombe alipitiwa. Hivi unamwataje Mudau unamweka Kapombe? Nakuuliza wewe. Alafu yuko ligi ya mabingwa barani Afrika. Ilikuwa ni kubalance matukio.
Ambokile, kuna mtu anasema jamaa mbona sio mzalendo huyu?
No, sio uzalendo. Wewe unavyomsifia Mpanzu aende kombe la dunia. Fetoto muoni. Ndio nakuuliza swali, hivi kweli Kongo amwite Mpanzu kombe la dunia? Umechanganyikiwa.
Mtoto si acheza Taifa Stars hatujavuka.
Tengenezeni wa kwenu. Tengenezeni wa kwenu.
Vipi sasa kuhusu
Kweli kabisa, yaani kweli Kapombe acheze Piramidi pale. Pale unavyoona pale. Achukua nafasi ya nani?
kuna mtu nimeona bwana msemaji wa klabu fulani baada ya Simba pale kungolewa kubaki Pyramids, Berkane, lakini pia kuna klabu nyingine pale imebaki pale hivyo Mamelodi Sundowns, akasema nimefurahi sana tena kwenye peji ya CAF.
Sasa sijajua ni nani na kila mmoja amefurahi kwa upande wake.
Kamwe.
Lakini mimi si, yani ndio nakwambiaje? Mimi nakwambiaje? Kwa sababu ilifika finali ile. Lakini bado ilikuwa haina sifa kufika pale. Unaelewa vizuri eh? Ile ilikuwa ni fluke. Sawa, na ndio maana umeteseka sana baada ya kukutana na watu ambao wanafika kwenye nafasi. Umekutana na Tripoli mbovu.
Tripoli mbovu ya kina Mabululu.
Ndio uhalisia. Uwekezaji mkubwa kuliko Simba na Yanga. Hilo sikatai. Si ndio? Kuna wakati utakuwa na uwekezaji bora, lakini umeingiaje sokoni kuleta wachezaji umefeli. Ndio PSG ile. Yaani ile ilikuwa na sajili mwili wa bouncer, Messi, Neymar, si Mbappe. Wakipokonywa mpira hakuna. Unaelewa vizuri?
Yes, chuma cha Mjerumani. Hivyo ndivyo ambavyo leo nimemaliza naye Ibrahim Ambokile na tumezungumza vingi sana. Comment yako ya msingi sana, sisi tukiwa wawili, wewe ulikuwa ni watatu, ambaye pia unaweza kuachia comment yako hapo, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Weekend ilikuwaje kwako? Kwangu mimi weekend ilikuwa ni poa sana. Ilikuwa ni weekend ambayo pengine ulikuwa unatafuta mahali ambapo unaweza ukaspend, lakini kwa sisi ambao tulikuwa pale Dodoma, basi sehemu ilikuwa ni moja tu, ilikuwa ni Brand Hotel, ambapo wanakukaribisha sana kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora. Wanakukaribisha uweze kupata accommodation nzuri kwa viwango tofauti tofauti, yani bei tofauti tofauti kutokana na kile ambacho unakihitaji au hitaji lako. Lakini pia chakula kizuri, African food pamoja na international food. Lakini pia Brand Hotel kwa wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, walikuwa wanaweza pale kukupatia kumbi nzuri kabisa, na bado wanazo kumbi nzuri ambazo zitakufaa kwa ajili ya mikutano pamoja na vikao. Tembelea Instagram page yao @official@brandi_hotel kwa ajili ya kuweza kujionea picha za hoteli yao vile ambavyo ilivyo, kwa ajili ya kujionea mandhari nzuri kabisa. J&R Mtita Unisex Saloon wanakukaribisha sana katika matawi yao ambayo yanapatikana Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora. Style yako mpya inaanzia kwao, lakini pia kwao mteja ni mfalme. Ndio maana wanasema kwamba wanajali sana mteja wao. Fika katika saluni zao ambazo zinapatikana pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala wa zahanati ya Mtoni. Pia wanapatikana pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, na kwa Kigamboni wanapatikana Mikwambe Maliasili Kigamboni, pamoja na Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada. Lakini kwa wakazi wa Tuangoma kuna tawi jipya ambalo limefunguliwa pale Tuangoma kwa Sako. Unaweza kufika pale kwa ajili ya kupata huduma bora kabisa. Ukitembelea Instagram page yetu utaweza kujionea vile ambavyo huduma hizi zinatolewa. Unaweza ukaona wateja wetu wa kike na wa kiume wakiwa wanapendeza, wananyoa mitindo yote ya nywele hususan kwa wakaka na wadada kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania, lakini pia kuosha ni bure kabisa. Tembelea Instagram page uweze kujionea huduma nyingine kama kupaka black, wanapaka wave, wanapaka bleach, wanafanya pedicure, manicure, Zote zikiwa zinafanyika. Sasa hivi ukipita katika matawi yetu tunaona kabisa bei ziko wazi pale, wala usiogope vioo. Tunakufurahia mteja wetu unapofika, na pia tunakupa huduma bora pale ambapo unapofika katika saluni zetu hizi. @officialjrmtita_unisex kwenye Instagram page, lakini kwenye Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu ambaye anaitwa AP Classic ambaye anahakikisha picha iko vizuri kabisa.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.